Naongea na watu mahali fulani walishindwa kunielewa. Niliwaambia mwenye dhambi hatendi dhambi. Mwenye dhambi hatendi nini? Dhambi. Anatendaje dhambi wakati yeye mwenyewe kwanza tu muonekano wake ni dhambi tayari? Mwenye haki ndiye anayetenda dhambi. Yaani ukikosea wewe ndio utakayetenda dhambi. Mwenye dhambi atatendaje dhambi? Anaishi kwenye dhambi. Yaani samaki haroi. Unaweza kusema samaki ameroa maji? Yaani mule ndio nyumbani kwake. Kwa hiyo huwezi kumchukulia taulo samaki ajifute maji kwa sababu anaishi kwenye nini? Kwenye maji. Kwa hiyo kuna watu wanasema kwa nini unalileta somo hili? Nani aliyekwambia sisi ni wenye dhambi? No, wewe ndio unayepaswa kusikiliza hili neno ili likuwekee ulinzi usiingie katika dhambi. Amen. Wenye dhambi tunawahubiria wakate shauri, lakini watakatifu tunawafundisha wajikinge na dhambi. Unanielewa? Unanielewa mwana wa Mungu? Kwa hiyo ndio maana tunapofundisha masomo haya, alafu pili nilikwambia hatukufundishi tu kwa sababu tunataka wewe yakusaidie, lakini pia tunaweka ujumbe huu ndani yako. Siku nyingine utaitwa mahali. Wangapi ambao sio wenyeji wa eneo hili? Yaani unakaa tu hapa lakini nyumbani Kisii, Mombasa, wapi, Mathare, sijui wapi huko. Wewe sio mzaliwa wa hapa. Kuna punga mkono. Ha, kumbe wote wageni. Kumbe wakimbizi mmekutana hapa. Mna kwenu. Sasa kuna wakati unaendaga kusalimia nyumbani, si ndio? Na kuna wakati unaendaga kuabudu makanisa ya kule nyumbani, si ndio? Na kuna wakati wakisha kuona wanajua amekuja mgeni, mtoto wetu. Utasikia tusalimie. Hasa wote mnajua makanisa ya vijijini hayana ratiba. Hayana ya kusema atahubiri fulani. Yaani mhubiri anaamini anahubiri siku atakaposimama. Yaani ratiba inaweza ikabadilika wakati wowote. Ukifika pale na mikwala yenu, kuna lugha wa Tanzania tunasema mikwala, yani unaongea yani kama vile mtu umetoka mbinguni, yani ndio umeshuka leo, yani unaongea kama vile yani. Kwa mkifika pale mnasalimia, mimi naitwa fulani, ni mwenyeji wa hapa, lakini natoka Nairobi, eneo la Utawala, naabudu Deliverance Church, na nane. Tayari wale wa kijijini, hata yule aliyeandaliwa kuhubiri anayeyuka. Anasema sasa nahubirije mtu katoka Nairobi, alafu kanisa lao tunaliona kwa Facebook, naanzaje kumhubiria? Ngoja nikwambie, kule kijijini wanaamini wote mnaoishi Nairobi mnajua kuhubiri na kufundisha. Kwa hiyo unakuja unashangaa mchungaji anatoka anaita wazee, anamuita aliyemwandaa kuhubiri, anasema umeshaona vitu kutoka Nairobi, alivyojitambulisha hapa kwa nguvu namna hii, nafikiri na neno liko mle. Kwa hiyo tunaomba wewe utahubiri Jumapili nyingine, Jumapili hii tunampa huyu. Unashangaa unaitwa tu, baba tuonane nje. Yaani hapo tayari anza kukumbuka vifungu, anza kukumbuka semina. Yaani watakwambia tunaomba leo utuhubirie, utusalimie, usiende kututia aibu, usiende kutuaibisha. Eti tunakwambia hubiri, unaanza oh mimi siwezi, oh mimi nimekuja msibani. Hawakuulizi kilichokuleta, wanasema tupe neno. Sio oh nimekuja kwenye harusi, oh sijui nimekuja kwenye nini. Sema neno, usituaibishe. Amen. Yaani wewe umesali kanisa hili miaka yote, mchungaji anahubiri hapa miaka yote, analeta na wageni, bado unakuja kutuaibisha kwamba huwezi kuhubiri. Angalie jirani yako, mwambie wewe ni mhubiri mkubwa. Amen. Kwa hiyo napokufundisha haya yakae yawe akiba. Siku kikamatwa mahali usipotarajia, unasema tu huku kwanza wamfahamu Mgogo, mimi ndo nakuwa Daniel Mgogo part 2. Na mimi leo nashuka na madhara ya dhambi, nataka nitembee nayo.
Madhara ya dhambi, unaanza na falsafa, unamwagika hapo, na Roho Mtakatifu alivyo mwaminifu anakuongezea vitunguu, nyanya, pilipili, hoho, biringanyi, vitu gani anakatia humo ndani, unafundisha kuliko Mgogo mwenyewe. Mwisho wa ibada mchungaji anasema huondoki, una wiki moja ya semina. Ndio kasheshe inaanzia hapo, ndio shida inaanzia hapo. Sasa unaanza, oh, nawahi kazini kesho, oh, sijui kameenda kamerudi. Wamekula wameshiba. Amen. Mimi nilianzia kuhubiri hivyo, nilianzia kuhubiri nafasi ya mtu. Walimuita mhubiri mmoja mkubwa, akaja akahubiri, halafu akarudi. Mwaka mwingine wakamuita. Hasa watu wote walimfahamu alipokuja mwaka wa kwanza. Mkutano ukawa mkubwa, halafu yeye kukawa na ordination ya bishop mmoja. Kwa hiyo wakamuomba yeye akahubiri kwenye hiyo ordination. Kwa hiyo akashindwa kuja. Sasa wazee wamekaa pale. Mimi kipawa changu kwenye mikutano ilikuwa kusonga ugali. Nilikuwa mpishi kwenye mikutano. Yale masufuria makubwa yale, nasonga ugali paka watu wanajilamba na ugali. Nilikuwa mpishi mzuri wa mboga, ugali, vitu gani. Kwa kila mkutano mimi ndio mpishi mkuu. Sasa siku moja kulikuwa na msiba. Wakasema aliye na ushuhuda ashuhudie. Nikasimama pale nikashuhudia, watu wakabarikiwa. Sasa siku hiyo mhubiri hajaja. Wanasema tufanyeje? Wamekamatana wale wazee, hubiri wewe, hapana, hubiri wewe, hubiri wewe. Kila mmoja anakataa. Mzee mmoja akasema kuna kijana mmoja alishuhudia kwenye msiba, alishuhudia vizuri yule kijana, tumkamate yeye ndo ahubiri. Mimi niko kule nakatakata nyanya, vitunguu, nalia machozi huko na najiandaa kusonga ugali, nakuta wazee wanasema hey, njoo. Kuna nini? Wazee wanakuita. Nikafikiri wananipa budget ya usiku, labda kuna wageni, nikanunue nyama, vitu gani. Kufika pale wananiambia unahubiri leo. Nikawaambia pardon? Wakaniambia unahubiri leo. Nikasema wazee tusitaniane. Wakasema unavyotuona sisi rika yetu, umri wetu ni wa kutaniana na wewe, utahubiri leo. Nikasema akasema utahubiri na una dakika 15 za kujiandaa. Unaiona Biblia hii ina karatasi nyingi, eh? Ni nyingi kama hujapangwa kuhubiri. Kama hujapangwa kuhubiri vitabu ni vingi mno. Lakini siku naambiwa unahubiri, yani ghafla una dakika 10 20. Hii Biblia ina karatasi mbili tu, ya kwanza na ya mwisho tu. Yani unapekua kila mahali, unakuta kifungu kimenyamaza. Bibi nasema mimi sionewi, ni mtu natakiwa maandalizi. Nilijaribu kuangalia, imeshindikana. Mwisho nikauonea mstari mmoja, Injili ya Yohana. Nikasema leo wewe utasema. Na mratibu wa mkutano MC anasema anakuja mtumishi wa Bwana, anakuja na ujumbe. Mwenzie natafuta siuoni mstari. Wanasema anakuja mtumishi wa Bwana, leo tutaona nguvu za Mungu. Mimi nimeroa. Napanda mimbarani kwenye jukwaa la nje, sijapata mstari. Alafu anasema tukimaliza wimbo huu mtumishi wa Bwana nanyenyuka. Mimi sina mstari. Ndipo nafungua, niko pale pale, nikafungua nikasema sasa sina kwa kwenda. Nikafungua Injili ya Yohana mlango wa kwanza, mstari nilisoma ule wa 10 na ngapi ule, 10 na, kuna mstari wa 6 unasema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Nikasema utasema leo. Nikasimama pale nikasoma tu ule mstari, nikasema leo nataka nihubiri habari za mtu aliyeitwa Yohana. Nilianza na palitokea mtu kutoka kwa Bwana. Nilihubiri palitokea. Hujawahi kuona. Alafu Roho Mtakatifu alivyo mwaminifu, Kila nikisema palitokea, uwanja wote umesimama namna hii. Palitokea mtu kutoka kwa Bwana. Nilipiga palitokea. Nilipokuja kwenye application ilikuwa swali, wewe umekuja hapo umetokea wapi? Umetokea wapi? Huyu alitokea kwa Bwana. Nikasema wengine mmetoka vilabuni, wengine kwenye umalaya, wengine kwenye ulevi, wengine kwenye ushirikina, wengine kwenye uchawi, lakini huyu alitokea. Aisee, ilikuwa tamu. Ilikuwa injili tamu, uwanja wote umelipuka namna hii. Mimi mwenyewe siamini nachokisema kama kinaeleweka. Hata niliposema wanaotaka kukata shauri kumwamini Yesu Kristo waje mbele, ulikuja umati wa watu mpaka nikaogopa. Na wakati huo sijui kuongoza sala ya toba, wanaanzia wapi. Nikamuita mzee mmoja kwamba uje kuongoza, wakasema hiyo tunakusaidia. Tumemaliza, wananiambia kesho unaendelea. Nilitamani kutoroka. Nikakusanya mabegi, roho ikawa nzito, ikasema kahubiri tu. Nikasema no, haya ni maonezi. Jana tu yenyewe nimeshindwa kupata, nimepata mstari mmoja, leo napata wapi? Mungu alivyo mwaminifu, nikahubiri nikamaliza. Kwa hiyo rafiki yangu, na kuandaa kwa mafundisho haya yatakuwa msaada kwenye maisha yako. Sio tu kukutengeneza wewe, lakini yatakuandaa. Siku moja utakamatwa, utaambiwa unahubiri, mama tulishe neno. Unabaki tu mimi maombi, mimi, wanasema tulishe. Kwa hiyo chukua haya mafundisho, yatakuwa msaada kwako. Kwa hiyo yasikilize, lakini wakati huo huo weka akiba. Weka akiba. Niko namwambia mchungaji, kuna mtu mmoja alinipigia simu kutoka Sauzi. Nikawa sijaweka mahubiri kwenye YouTube karibu wiki. Kapiga simu kutoka Sauzi akasema, hivi we mchungaji una nini? Nikamwambia kwani? Akasema kwa nini hujaweka mahubiri YouTube? Nikasema oh, tulikuwa kijijini. Na akasema haiwezekani. Mimi kila ukiweka ndio nachukua na hubiria kanisani kwangu. Hasa na wewe hujaweka, unategemea mimi nahubiri nini sasa? Akasema unafikiri mimi nahubiri nini? Hivi nimuombe msamaha, samahani. Akasema hey, weka. Kwa ndo nikagundua kumbe tunahubiria pia tunaandaa walimu, pia tuna watu ambao wanachukua yale mahubiri wanayaweka humo. Amen. Kwa hiyo na wewe shika haya. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe ni mhubiri mtarajiwa. Hey, shika haya. Utaenda kuhubiri kutembelea mahali watakukamata. Tulikuwa leo tunaongea na rafiki yangu mkurugenzi wa Boda TV. Anapokea simu nyingi za kutaka ushauri. Nimemwambia saa hizi kasome Bible. Usiendeshe tu kipindi, kasome Bible. Akasema sasa mchungaji, sijui nifanyeje. Yaani wananisimulia, wanafikiri mimi ni wewe. Kwa hiyo wananiambia wanataka ushauri wa kichungaji. Sasa na mimi ndio unaniona hivi. Nikasema anza kusoma Biblia sasa. Kuna watu watakwambia kifungu fulani kinapatikana wapi. Kuna watu watasema kisa fulani kiko wapi. Kwa hiyo saa hizi soma, endelea na mitambo yako, lakini na Biblia iwemo. Umekosea kumweka Mgogo kwenye TV yako, kosa. Lazima na wewe uwe Mgogo part 2. Bwana Yesu asifiwe. Turudi sasa. Mwambie jirani yako tunaanza kubanana. Wakati nasimulia haya yalikuwa mazuri, watu wanatabasamu. Hasa tunaingia kwenye nyundo. Tunaingia kwenye nondo. Tuendelee. Jana wakati naeleza falsafa ya dhambi, tumekwambia dhambi inamfuata mtu kulingana na nini? Na mazingira, kulingana na upeo wa ufahamu wa kichwa chako. Tulikwambia kuna dhambi, kama wewe ni msomi, tulisema ziko dhambi za wasomi. Narudia haya kwa sababu naona nyuso ngeni, ili tuendelee nao. Tulisema kama ni msomi, ziko dhambi za watu gani? Za wasomi.
Wewe ambaye ukwenda shule utakuwa unasoma tu kwenye magazeti, hazikuhusu, zina wenyewe. Kuna dhambi za wale ambao hawakwenda shule. Tulisema wewe msomi ni ngumu kuzifanya kwa sababu status yako inakataa.